What is trending? Gachagua ametolewa, Kindiki ndani. That's the only trending story. Na by the way, pole sana Rigathi Gachagua. Amekuwa mgonjwa au feel poa uko hosi brother. Manze iza jo, iza jo. Tunakufeel. Lakini na saa ingine mimi hata naweza kushow usilazi kama unaona kitu haiendi bro. Watu wachana tu nayo man.
Ndio.
Mimi nakuongelesha kaa brother jo. Juu saa hii wewe si DP.
Mm. Bado usikuwe hivyo buda.
But then juu wewe si DP saa. Lakini ushaikuwa MP, umekuwa DP mwaka mbekse, manze jo. Acha tu saa ja manze akujalie, anajua path yako.
Mhm.
Manze hata cheki wetu wewe si ati unasafa jo.
Mhm.
Juu unacheki like ka brother yako alikuachia mado, alikuachia ma property.
Mm.
Manze saa uko tu sorted man. Imagine tu mimi sina mtu anaweza niachia kitu, hadi mzae ana kitu anaweza niachia. Lakini wewe manze like uko na bro wako alidedi, alikuachia manze maploti, akakuachia mado manze.
Tuti shut up.
Sasa nikicheki hivi life yako mimi naona hata hiyo DP ikae jo.
Mm.
Hata hiyo DP wacha tu iende, alafu manze uzidi tu kumtrust Saja na uendelee tu pia.
Wewe, wewe, wewe.
Brother yako manze, tulia.
Anyway.
Brother yako endelee ku rest in peace jo. Alafu pia uendelee tu kukula mali jo.
Shut up. Pale Facebook.
Hivyo ndio kunaendanga jo.
Sikiza.
So manze Gachagua manze, respect one love.
Yeah.
Manze utapona, alafu utatoka. Imagine utatoka alafu utapata tu ma 20 million tu za brother yako tu.
Alafu watu wanakuchekelea, wanakubongesha vibaya, wako hapo wanateseka.
Jo. Alafu wanakuchekelea. Wana watu wanakubongesha vibaya manze, wanateseka manze.
Man.
Alafu kwa Mutuse jo, najua wasee walikuwa wamekuchukua vibaya juu pale hivyo ulikuwa na pia nikaa ushiki rada, kumbe wewe uko rada time mbaya. So wewe Mutuse nini?
Ah! Ah. 10K yako unapata.
Ah, sitaki ujinga.
Ali alikuwa na pia hana rada, kumbe ako rada tena mbaya.
Rada, kumbe ako rada time. Alikuwa anajua nini happen hapo hivyo. So Mutuse manze, watu wa Kibwezi West mlichagua mzee mzee mwenye anajua nini anadai hii Kenya, amepiga pale hivyo motion imepita, ameangusha DP mzima.
Mhm.
So tunasema tu fiti, hakuna shida. Mutula alikuwa anamchekelea, lakini pia ni saa tu. Nyinyi muendelee tu na life yenu manze, viongozi manze. Nyinyi mnajua sisi tunateseka kama wananchi. Nyinyi mko huko hivyo mnakula malanji, mnakula makempiski, mnakulanga tu makuku.
Mm. Eh.
Manze nyinyi mnakunywanga tu maji si yenye tunakunywanga, mnaendeshanga magari sio na matatu jo, mnakaa kwa magorofa, sisi tunakaa nyumba ya mabati jo.
Yes. Wa, hiyo imetosha sasa sikia.
So manze sasa mimi nasema hivi jo, viongozi zo.
Aha.
Manze nyinyi fanyeni tu vile mnataka.
Yeah.
Hata mkitaka manze mtuue manze.
Man. Si ndio?
Si tuko ready kudedi.
Nyi fanyeni kitu mnafeel inawafurahisha jo.
Juu kuna mchanga ya kutuzika, si tunaweza dedi alafu tuende heaven mapema mapema juu hamtujalingi jo.
Mm.
Nyinyi mnafanyanga vitu zenye zinawabamba, zenye zinawafurahisha, mnafanya vile mamasta wenu wanadai, alafu si mnasahau hatuna marodi, hatuna maosi jo, hatuna mashule, wazee wetu wanateseka, kuna umaskini hapa na pale, kuna watu wajane jo.
Mm. Mhm. Ni sisi tuliwafanya mkafika hapo. Aha.
Manze viongozi mnatufanyanga hivyo.
Sasa sina.
Mnatufanyanga hivyo manze.
Wamesikia jamani, wamesikia.
Yaani manze mnatufanyanga hivyo.
Washakusikia.
Hivyo ndio mnatufanyanga manze.
Si washakusikia, niambi, nisikize.
MP wangu Jessica Mbalu, hivyo ndio mnatubeba wana. Manze MP wangu Jessica Mbalu madhe vile nakutambua masa jo.
Mhm.
Ni hata hawezi nidungia na ngozi tu niambie brother ni aje naondelea fiti. Acha nikutumia hapo za 10.
Eh. Bidhi kama kuna politician mwenye anafanya kazi fiti, kiza, like yule politician mwenye naweza sema she's very fair ni nini. Naweza sema this lady called Honorable Mbithe Mulinge. She's a nominated MCA and I can tell you wa Kitui.
Wapi? Alidu?
That's the only lady mwenye anashughulikia watu wake. Sijaisikia watu wake wakicomplain ni nini.
Sawa sawa sawa. Wewe na wewe, mimi sitaki ma MCA jo.
So
Ma MCA wanaanga kitu.
onanga kitu, unajua Subia ameniwekea ngapi wewe?
Mshahara ya MCA, mshahara ya MCA hata MCA alipi pesa mingi kunishinda. Mimi sina mema ba MCA.
Yeye tegemee mshahara peke yake.
MCA ana kiti ya kufanya kazi kwa wananchi jo. Manze pale hivyo Kalonzo wetu jo. Manze Mutula jo. Manze hapo hivyo gavana wa Vish jo. Manze Malombe jo.
Mm.
Manze nyinyi ndio magavana wa Grao. Mcheki tu Makueni kuwe fiti, make sure kitu imekuwa fiti, make sure tu Macha imekuwa fiti manze. Manze mcheki tu maosi zinafungwa, madogo wanagoma, hadi maiti wanateseka na washa dedi tena. Hizi ni gani mnakuanga mnaendeleza jo? Sasa hizi ni life gani mnataka kutukalisha viongozi jo? Mimi si feel poa manze. Mimi naweza sema mnatubeba wana manze.
Manze, I can feel you.
Manze kitu imenihit.
Nimekufeel manze.
Unajua mimi nataka kuwa leader, lakini nasema nitaingia hapo hivyo nikitaka kudunga kazi fiti, mimi ni kwetu kaa wao.
Fiti, ni fiti MP. Aha. Pia ukue kama wao.
Na si mimi sidai.
Si ndio?
Mimi kwanza umeniwahi?
Nimekuget jo. So cheki. Cheki nimesha kuwahi.
Sa cheki kitu manze.
Usijam. Najua unaweza kuwa mtrue man.
Manze msizi.
Najua unaweza kuwa mdifferent.
Acha nikwambie wewe unajua unakuanga msizi wangu.
Na ujua vizuri brother.
Manze Manze msizi wangu mimi nakwambia, ase unatupelanga ujinga.
Mimi nakuamini by the way. Watafanya uonekane ni kama utakuwa kama wao. Mi bro, cheki bro.
Mimi unacheki nikiingia pale.
Buda, cheki. Mimi nakuamini. Najua huwezi enda pale utusaliti.
Manze nikiingia hapo hivyo, unaonaje?
Buda, mimi nakuamini. Mimi unajua mimi niko sure ukiingia pale utabadilisha maisha ya wengi sana.
2027. Kwanza wewe manze kwa direct wewe kufanya deputy wangu.
Mimi najua ndo after 2 years ukuja unitoa, hata si 2 years.
Siwezi kuacha mtaa. Nikuone kuja nikuimpeach manze.
Najua after 8 months unakuja useme sifanyi kitu na nimeconcentrate na kwetu peke yake na niko corrupt.
Nikutoe manze, nikutoe. Niingize msee mwingine hivi. Unajua kazi bora tu ni dem unatoa alafu unaingiza mwingine.
Unajua nakujua.
Ayaya. Watu na ngoto ngoi.
Anyway, before we finish, umunde twaka andu. Na itasa thank you na tita minute peka mwana kama kwa Facebook na nalika na tailo kaka baya YouTube.
Yeah. Yes.
Huyo kijana alifikisha 10,000 followers within 1 month.
Anaitwaje jo?
Anaitwa Honorable Titus Mutua. Huyo kijana ni content creator tu, ni blogger.
Anafanya nini? Oh, Honorable Titus Mutua.
So alifika, yeah, ninio YouTube anajiita CBZ Online.
Wow.
So huyo kijana, let's go and support him to subscribe kwa YouTube channel yake. Is my brother na naomba tafadhali we go CBZ TV pale kwa YouTube.
Yeah, man.
Yeah, just finya hiyo subscribe button.
Mazee kwa vile inafaa. Juu tuna mada. Si ndio show inanyuria.
Kabisa.
Mpaka Monday.
Manze, imagine.
Ah, watazima TV mda.
Watazima TV. Sasa mtaishi YouTube hadi Monday sasa jo.
Hadi Monday jo mtaishi YouTube hapo kucheki makon.
Na wa feel.
Na wafeel wase. Najua mtatumiss vile iko ni hivi. Sasa unacheki mimi weekend niko Mombasa. Hii kesho niko nitashinda na familia 1 2 leo pia.
Yeah.
Lakini hapo hivyo Sunday nashuka Coast nipige mawandu, si unajua kuna kitu mbili na mwokalize.
Yeah. Nakupata. Alafu sile deal ya Sunday huko.
Hayo inaweza.
Ukienda huko unitambue tafadhali.
Siwezi fanya ujinga.
Asante.
Maana si mimi siwezi kuangusha. Sasa nikifika hiyo base hapo Mombasa ni kuswim nini?
Unitafutie. Asante.
Kukula doo za kampuni.
Asante. Mimi sitaki kwenda nawe, mimi nitakuwa busy.
Najua manze najua mshikaji wako atakuwa area.
So please.
Atakuwa ma area.
Usiongee hivyo jo.
Mimi unajua mimi nilicheki hivyo vile mimi niliona jana mmebuy mattress mpya, mimi nikasema ni aje Katumbe atakuwa busy.
Manze usikuwe hivyo. Kiaje? Aha.
Manze hii ni mattress jo. Na huu ni Katumbe jo. Na mattress ni ya mpya jo.
Unaharibu.
Alafu ni mwanaume jo.
Unaharibu. Si umeona mwingine hapa?
Atatoka wapi?
Unaharibu kwa huyo mwenye amekuja.
Chana hiyo ng'ombe jo. Usidate ng'ombe. Mimi nakwambia kaa kazi hizi yangu, hatuwezi peleka ng'ombe tukakupeana kwa ng'ombe. Haitaweza. As for now manze, kasi huyo bro wangu, hao wengine ni makuku.
Wallahi.
Manze mimi nakwambia na wewe ni ngoko, ngoko hawezi enda kwa kuku. Nacheki.
Sasa nishakupata.
So vile nafaa tunasemaje? Mimi leo nilikuwa naongelesha viongozi wetu.
Usitumike.
Ai manze ma leaders mnatuangusha jo.
Sana.
Hii kitu mnakwanga mnatafuta Ukambani inaitwa unity. Sioni kama mtaiachieve na hiyo mbwakini mko nayo.
Kweli.
So mshikane ase muongee vitu sauti moja. Kama mnaamua msupport Kalonzo ni sawa, mkiamua msupport ni sawa, lakini si tunataka kusemaje, tuko na gava za grao, tuko na county zetu tatu, tuko na magavana, wako na maminister na wako na pesa yenye wamepewa na gava.
Kweli.
Manze si mfanye hivi, sio pesa ifanye, sio pesa tu ifanye, hata pia mnalipishanga kodi.
Imagine.
Kama juzi hapa Makueni County walicollect hapo 1 billion man. Sasa si tufanye vitu zetu tu kivyetu juu katiba ishatukubalia manze.
Imagine. Ah, jo.
Kwani viongozi hamwezi kuwa na goodwill? Like huwezi kaa hivi useme watu wangu wanateseka, wacha niwajengee shule. Sasa hivi mngekuwa mnataka kuchimbia watu maji. Borehole moja ni 5M surely. Huwezi chimba tu borehole tu watu wapate maji.
Manze.
Manze mi manze viongozi mnaniangusha jo.
Washasikia hao politician. Aha, tushakupata.
Na mimi acha niwaambie nyinyi wasee, siku moja hivi manze watu wenu watafeel. Nyi tuteseni vile mnataka. Siku moja hivi mnaonanga mnakuja meeting manze, mko na mabouncer, mnatufake, mnaorganize hapo, mnatupatia soda na mkate kama watoi wa high school.
Mnaacha mmepewa wazazi wetu tu chakula.
Mnaacha mbea wazai wetu machwani, machwani hapo hivyo.
Imagine.
Bada mfanye tu kitu.
Hamfanyangi fiti by the politicians.
Nyi mnajua Ukambani mvua ni shida.
Jo. Aha.
Hamwezi tu organize maji kwa fiti. Twake damu ndio mnakwamisha hapa hivyo.
Imagine. Mnatumia zile barabara mbovu kutuitishanga kura kila wakati.
Marodi ni mbaya.
Mnachanganyisha wazazi wetu jo.
Mazejo mimi nachapiana na Mutula jo.
Maji hamfanyi fiti. Si ndio?
Wewe ndo gavana wa mie.
Aha.
Wewe unajua siku tuko na lounge ya Kamba FM wote. Mimi mwenyewe bro nilikudunga saa 5 hivyo kwa tenje yako hivi one way.
Acha mchezo.
Nilimtumia do. Wallahi Mungu mmoja nimeandinge nimeatia tenti. Na atumia Mutula maana tano mako nikamwambia mazeni aje.
Shilingi 500.
Maze wallahi. Aje nirudishia. Nilikuwa nafikiri atarudishia zikiwa 10 tu.
Lakini Mutula mi si do sana.
Si ati unaitisha do.
Nilikuwa nakuonyesha manzee, mimi najua wewe ni msee wa grao.
Unasema tafadhali.
Piga kazi. Wavinya manzee, wewe ni mama, una feel vile watu wanapitia.
Yeah.
You are a mother man. Mimi naona uko na roho safi manzee, Wavinya anguka nayo madhe manzee.
Yeah. Kabisa.
Chapia watu kazi 2027 wata decide, watakurudisha na itakuwa fiti.
Kabisa.
Malombe manze, usiangushe kitu hii. Pelekana nayo tu hivyo. Ma MP wetu pia hizi ma CDF mafanya mpite nayo manze.
Hai, simu imepigwa sana. Naweza?
Mimi nashukuru Saja. Kama nimewakosea manze, tarudi tena hapo hivyo Monday niendelee kuwakosea. Juu mimi nitawaambia ukweli, mkitaka kuninyonga mninyonge.
Anyway, tupataneni Monday and thank you so much for 20,000 followers pale kwenye Facebook.
Mimi naitangwa Bazujo. Ule mzee.
Nakuvindia. Thank you so much for 20,000 followers pale kwa Facebook na appreciate sana.
Yo.
Mwenye bado hajanifollow ni Tite Katumbi.
Wagwan.
Kwa hivyo enda unifollow pale kwa Facebook na nitashukuru tena sana.
Abu. Yama.
Niko hapa na UTUTI WA METAL mwene.
Mwanze jo. Acha iweze.
Akibazu, brother, mimi nakutambua sana jo.
Brother jo. Acha tupatane hivyo Monday.
Tupatane ni Monday. Pia tutapatana Monday.
Manze, wazee wako na kifua ngumu jo. Nini happen?
Akiuskue.
Yaani uko na ball si. Nini happen?